Nafasi na mimi niweze kuchangia mpango. Kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa serikali, kwa Mheshimiwa Rais kwa kusikiliza maoni ya wabunge na kutoa maamuzi magumu kwenye Kadiko ambayo imetesa miaka yote ya ubunge wangu minane tunajadili Kadiko. Hongera sana serikali na tunajipongeza kama wabunge. La pili, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kumteua Kitila Mkumbo kuwa waziri wa mipango. Na mimi nakuamini sana Mheshimiwa Kitila Mkumbo kwa research, wewe ni bingwa kabisa. Na pia Mheshimiwa Rais amefanya vizuri, amewakabidhi fedha akawakabidhi na mipango. Na nyinyi wote mnatoka Iramba, tono mayo, mkiharibu tutauana. Na imani mtafanya vizuri na wapiga kura wenu tunawategemea, na kule ushemeji zanguni kule wanajua sasa mambo yanaenda vizuri kwa sababu mmekabidhiwa wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza Kitila Mkumbo kwa mpango mzuri, lakini lazima tukushauri kupanga sio makaratasi. Mara nyingi tumekuwa na mipango lakini mipango inakuwa haitekelezeki. Ninajaribu kuona vitu ambavyo baadaye tutakuja kukusurubu kukuuliza. Nakupa tu mfano mchache. Kwa mfano, unasema tunajenga vituo vya gesi ya magari, vituo vya gesi kwa ajili ya magari, kurefuel magari. Lakini najiuliza, wenzangu, labda mnaweza mkanisaidia. Tunayo magari hayo yanayotumia gesi Tanzania. Kwenye takwimu tuna gari 300, sijui 3,000 na kitu. Ni sawa, lakini kweli mmeona jinsi ambavyo yale magari yanavyobadilishwa kutoka mfumo wa mafuta kwenda kwenye mfumo wa gesi. Yani inakushawishi nini mpaka ukaanze kujenga vituo kwa design hiyo ya magari yaliyoko Tanzania? Kwa sababu mheshimiwa, sisi Mungu ametupa bahati ya kuwa na maliasili. Maliasili kama tumegundua tuna gesi ambayo inaweza kutumika kwenye magari, kwa nini wewe waziri wa mipango usingeleta mpango hapa tukachukua wataalamu tukawapeleka kusoma huko Japani, halafu wakaja na teknolojia hiyo tukaanza, kuliko kukurupuka? Nakupa mfano, ukipanda kwenye gari ambayo imebadilisha mfumo wa mafuta kwenda kwenye gesi, imewekewa drum huko kwenye buti, na Wajapani walivyotengeneza gari, ile buti ni kwa ajili ya kuweka mabegi. Sasa mimi najiuliza, nyinyi wenzetu mawaziri, kidogo hadhi yenu ni kubwa. Mnavyoanza hii teknolojia ya gesi, mimi nilikuwa nashauri mngeanza na gari za serikali za mawaziri, tuwawekee yale madramu ya gesi kule nyuma, halafu usafiri na hilo gari upate hata usingizi. Naona kabisa tunaenda kupoteza hela kwenye vitu ambavyo haviwezekani. Wenzetu nchi zilizoendelea wanaotumia gesi wanatoa oda ya magari yao kule kwamba yanakuja special kwa ajili ya gesi. Lakini wewe angalia hata hayo malori ya Dangote mkikutana nayo, watu wanachomelea madramu yanawekwa nyuma ya kibini. Yaani kwanza gari yenyewe inakuja imeshapoteza na uzito ile kampasi yake. Kwa hiyo mimi naona kabisa tunaenda kuferi, tutaanza, lakini hawa watumiaji wenyewe, kwa sababu sisi wengine hawa tunajifunza kutoka kwa serikali kwamba serikali inapoona gari fulani ni nzuri, kwa mfano V8, tukiona mmekuwa nazo nyingi serikalini na sisi tunakimbia kwa sababu serikali imeshaona ni gari nzuri. Ningeshauri gari mchumi na waziri wa mpango, kwa sababu wewe unatupangia ile drum kuweka rahani maisha ya Watanzania kwa kuweka teknolojia za kijiweni, halafu serikali inaingia gharama kwenda kupitisha bajeti ya kujenga vituo. Naona kama hatuendi sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza hapa mjumbe wa Ngorongoro, Mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro amezungumza swala la ng'ombe. Ndugu zangu, mimi huwa nazungumza kila siku, ng'ombe huwa haziongei, lakini ng'ombe zina machozi. Sisi tuliokuzwa na ng'ombe tunafahamu. Waziri rafiki yangu sana Kairuki, hili swala ukisimama hivi unavyosimama, mimi niliwahi kulia humu nikamlilia Magembe, hakumaliza siku tatu akala kichwa, akaja na mwingine na mwingine. Sasa nakuomba busara kwenye swala la watu maskini, halihitaji kusimama hivi. Tunahitaji shule gani kuona kama watu wetu wanaonewa? Nimemsikiliza kaka yangu AG anasema ukomo, mahakama ina ukomo, mahakama ya mkoa. Hivi mtu wa darasa la saba anayefuga ng'ombe namwambia hicho Kiingereza alichozungumza hapo cha ukomo wa mahakama, nani anaelewa hayo mambo?
Huku akienda anaambiwa tunafanya uchunguzi, kumbe nyie mnashughulika na kuuza ng'ombe. Lakini mheshimiwa, hebu jiulize Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani hukumu imetoka tarehe 31 halafu mnauza ng'ombe tarehe 1. Maana yake yani Dalali alikuwepo siku hiyo hiyo, wala ile hukumu haikuwa na alternative lipa. Yani ni vitu ambavyo kwa kweli unafika mahali unajiuliza, pengine hii nchi ni ya matajiri tu, maskini hatutakiwi kuwa Tanzania. Haiwezekani.
Mwenyekiti, taarifa.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nani Waitara, achana na taarifa kwanza.
Mheshimiwa Msukuma, kuna Mheshimiwa Msukuma, taarifa kutoka Mheshimiwa Waitara kwa ufupi kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Msukuma, namuongezea kwamba TANAPA hao ndo walikamata ng'ombe, TANAPA walipeleka mahakamani, TANAPA ndo walikapewa hukumu kwamba wameshinda, TANAPA wamepiga ng'ombe mnada, na ng'ombe mmoja amenunuliwa kwa chini ya shilingi 100,000 kila ng'ombe mmoja.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Msukuma, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, hakunaga taarifa juu ya taarifa.
taarifa ni moja
Mheshimiwa Msukuma, taarifa ya Mheshimiwa Waitara unaipokea?
naipokea mheshimiwa, na ninaomba waheshimiwa wabunge, kwa sababu ndo kasi inaingia namba 3, hebu pumzikeni kwanza, wekeni pause hizo taarifa, kuna wanaokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, inahitaji kuwa na elimu ya design gani kugundua kwamba hii ni dili kuanzia huku TANAPA na watu wetu wanakuwa maskini. Halafu unapanga mpango, huo mpango kuwafaidisha kina nani? Mnataka watu wote sasa muharishe na TASAF. Hii kitu haiwezekani. Mheshimiwa Waziri, achana na mambo ya kusema nisome sheria, nisome. Tunajua wewe ni mwanasheria mzuri, lakini ukisimamisha wabunge humu ndani wanaokaa jirani na mapori, sio mtu wa kwanza huyo. Wakikosa hela wanaenda kuswaga ng'ombe, wanaziingiza kwa mabunduki. Halafu jiulize, hukumu imetoka tarehe 31, haina hata notice kwamba mlipe faini au ziuzwe. Zimeuzwa kesho, siku hiyo zimepakiliwa, zimeenda Dar es Salaam. Unahitaji kuwa na digrii kujua hiyo mipango? Haiwezekani. Ni lazima Mheshimiwa Waziri, toka kwenye box ya ukienda hivi, wafugaji si huwa tuna kitu chetu, tukitoa machozi Mungu atatusikia tu huko aliko. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshauri kaka yangu waziri wa mipango, hebu niambie unahitaji kuwa na shule gani kwamba watu tunaferi? Angalia Dar es Salaam, mna mwendo kasi, kuna dati na kuna UDART. Dati yeye anamiliki lami lile barabara ambalo halifi miaka 100, halafu anamiliki mifumo ambayo inaweza kusimamiwa TAMISEMI na mtu mmoja tu. Unaweka mkurugenzi, unaweka chifu, unaweka ma VAT, makorokoro mengi kwenye kitu ambacho hakizalishi. Sasa mwisho wa siku kila mtu anasubiri mshahara tu. Mifumo mmeua kwa ajili ya kupiga, magari yenyewe yameisha. Sasa kama kuna mtu mmemkodisha barabara, kwa nini huyu msimamizi dati fukuza wote pale, weka hapa mtu mmoja tu? Kwa nini tunasimamia posi nchi nzima, unashindaje kusimamia mfumo wa UDART? Hiyo ni kitu ambacho mnatengeneza mipango mizuri halafu mashirika yetu hayaendelei. Nikushauri mwenyekiti na waziri wa mipango, fukuza wote pale. Unaenda tunachukua wazee wa stafu umedumbukiza na VAT mpya kwenye kitu ambacho hakizalishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza swala la bangi. Mimi huwa nazungumza leo mara yangu ya tatu. Mnaona kama naongea vitu vya ajabu. Na mimi sishabikii bangi ya kuvuta. Huwa nawaangalia polisi wanafyeka kule na ma TV na nini, lakini hiki ni chanzo. Angalieni Canada, angalieni Colombia, angalieni mimi napiga Canada na mapato. Sasa tunafyeka kwa ajili gani? Tungedhibiti watumiaji jirani, nchi jirani zetu wanatumia. Sasa kwani tunazuia? Unaenda unafyeka au unaonyesha na TV, unafaidika kitu gani wakati hilo hilo zao ndio linaweza kukuingizia kipato kwenye nchi za jirani? Mwenyekiti, nazungumza kidogo swala la CAG. Mheshimiwa, uliona mchakato wa CAG ulivyokuwa. Mimi nashauri ili twende vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapofika kipindi cha kuhoji watu wale wakuu wa taasisi, kwa sababu huu ni muhimili unajitegemea, sio wa kihuni. Tuna serikali, tuna mahakama, tuna bunge. Ni shauri ukiondoa wale viongozi wakuu wa serikali wanne wale wa juu, hawa wengine bila kuangalia nyota au ngao za mabegani, hakuna kuja humu na mambo ya kuja na mabodyguard na manini. Watu wanaogopa kuna kuwahoji.
Kwani kuna nani ataingia na bunduki humu ndani? Tunakuja tumekaguliwa mpaka mlangoni pa kuingia. Sasa mtu anaitwa kuja kuhojiwa, mfano ana ngao mbili hapa mabegani, anakuja na walinzi 8, mnanyanyuliwa mpaka na kwenye vitu, utamhoji vipi huyo mtu? Kwa hiyo mimi nashauri wakifika pale protokoli zao ziishie kule, maana hata sisi tukiwa watuhumiwa kwenye taasisi zao hatuendagi na mbwembwe, tunaenda mmoja. Waje humu watu wahoji bila kuwa na wasiwasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natokea kanda ya Ziwa na nimeshangaa sana waziri wa mipango umenisahau. Hivi nyie watu wa kanda ya Ziwa labda huwa mnatuona kama sisi ni Waganda au namna gani? Uwanja unaoingiza pesa Tanzania ukitoa Dar es Salaam wa pili Mwanza. Kigugumizi ni cha nini kutuwekea international Mwanza? Mnieleze. Sababu mnakuja na mpango na waangalia na wabunge wenzangu wa kanda ya Ziwa mnapiga makofi. Sisi tunakuja kusindikiza kila siku ndani. Uwanja wa ndege wa Mwanza unajiuza, wateja, tuna nchi jirani zinategemea pale, mnajenga reli.
Taarifa. Taarifa.
Blaza, tuliza basi. Tuliza.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba mwenyekiti, namalizia huyo ameingilia muda wangu.
Mheshimiwa Msukuma, muda wako umeisha, naomba maliza.
Nakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unataka tuelewane, ukinichenga hapa Mheshimiwa Waziri wa Mipango, mwaka huu ni wa mwisho kutudanganya. Mlisingizia uwanja umekataliwa na Ilemela, mmerudishiwa na hela, mmerudishiwa bilioni 4.5. Tunaomba kwenye bajeti inayokuja tuone hapa unakuja na hela. Ukija na swaga tutazenguana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa.